Wa maisha yangu. Ukisema ndio, na itakuwa hivyo. Ukisema hapana, itakuwa hivyo. Kwa maana uzima wangu upo mikononi mwako. Wewe ni mwamuzi wa maisha yangu Bwana. Ukisema ndio, na itakuwa hivyo. Ukisema hapana, itakuwa hivyo. Kwa maana uzima wangu upo mikononi mwako. Oh, hey, oh. Hivi nilivyo mimi si kwa ujanja wangu, ni wewe Bwana umehusika. Hapa nilipo mimi hii si kwa chakula changu mimi, ni wewe Bwana umehusika. Maana nikikumbuka ni wengi tulioanza kukua pamoja, wengi wamekufa, nimebakia mimi. Ninajiuliza, nimetoa nini kwako Bwana, hata ukanikirimia mimi niwepo leo. Nikikumbuka mimi tuliougua nao pamoja, wengi walikufa, mimi nikapona. Nikajiuliza tena, nimetoa nini kwako Bwana, hata ukaniponya na hayo magonjwa. Ninakumbuka si kwa akili zangu, bali ni wewe Bwana umehusika. Hey. Wewe ni mwamuzi wa maisha yangu, ukisema ndio na itakuwa hivyo. Ukisema hapana, itakuwa hivyo. Kwa maana uzima wangu upo mikononi mwako. Wewe ni mwamuzi wa maisha yangu Bwana. Ukisema ndio, na itakuwa hivyo. Ukisema hapana, itakuwa hivyo. Kwa maana uzima wangu upo mikononi mwako. Ulikonitoa Bwana sio kwema, ambako kama si wewe nisinge kuwepo leo. Maana nikifikiria tangu baba yangu alipokufa, baba zangu wadogo walitaka sisi tufe. Ilikuwa siku moja tulikuwa tumelala ndani ya nyumba, mimi na ndugu zangu na mama yangu. Ghafula usiku wa manane nikasikia ukuta unagongwa, mtu akisema poleni sana, poleni sana, ugali ukianguka muokote na wa chini, maana leo msingepona. Asubuhi kulipopambazuka, tukazunguka tuone kuna nini, tukakuta kaa la moto liko juu ya nyasi. Kumbe yule mtu Kuchomelea ndani ya nyumba yetu, sisi tufe sote. Siku ile kama sio Mungu, mimi mwenzenu nisinge kuwepo leo. Ndiyo maana ninasema hapa nilipo si kwa ujanja wangu, ni Mungu wangu ndiye amehusika. Hey, yeah.
Wewe ni mwamuzi wa maisha yangu, ukisema ndio na itakuwa hivyo, ukisema hapana itakuwa hivyo, kwa maana uzima wangu upo mikononi mwako. Wewe ni mwamuzi wa maisha yangu Bwana, ukisema ndio na itakuwa hivyo, ukisema hapana itakuwa hivyo, kwa maana uzima wangu upo mikononi mwako.
Ninajua na wewe mwenzangu, hivyo ulivyo, si kwa ujanja wako. Ni mengi sana ambayo Mungu wako amekuvusha, ambayo ukitafakari kama si Mungu usingekuwa hivyo. Uzima wako huo, ewe ndugu yangu, si kwa ujanja wako wala akili zako, si kwa chakula unachokula kila siku, bali ni Mungu wako ndiye anahusika. Yeye halali kwa ajili yako na mimi, anatukirimia uzima kila siku. Nikukumbushe leo ka ukielewa hivyo ulivyo wewe, si kwa akili zako, ni Mungu amehusika. Hey, yeah.
Wewe ni mwamuzi wa maisha yangu,
Wewe ukisema ndio Baba,
ukisema ndio na itakuwa hivyo,
ukisema hapana,
ukisema hapana
Baba,
itakuwa hivyo, kwa maana uzima wangu upo mikononi mwako.
kwa maana Baba, Wewe Bwana,
Wewe ni mwamuzi
wewe Mungu wangu
wa maisha yangu Bwana, ukisema ndio na itakuwa hivyo,
ukisema, Baba, ukisema ni pekee,
ukisema hapana itakuwa hivyo, kwa maana uzima wangu upo mikononi mwako.
itakuwa kwa maana Oh, ukisema nisifike kesho Bwana, na itakuwa hivyo. Ukisema nife baadaye, na itakuwa hivyo. Maana wewe pumzi yangu iko mikononi mwako Baba. Asante kwa kunirehemu na kunikirimia uzima. Asante kwa kuruhusu nione siku ya leo. Asante Bwana.